Israeli yazidisha mashambulizi zaidi huko Lebanon. Takriban mashambulizi 2000 yatekelezwa. Israeli imeendelea na mashambulizi yake kusini mwa Lebanon, ikitangaza kufikia mashambulizi 2000 tangu operesheni yake ya kijeshi ianze. Picha za moja kwa moja zinazoonyesha mashambulizi zaidi katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, huku taarifa zikieleza kuwa Israeli imekuwa ikilenga kumshambulia kiongozi mpya wa Hezbollah. Mashambulizi makubwa pia yameripotiwa karibu na uwanja wa ndege wa Beirut usiku uliopita. Jeshi la Israel limethibitisha kuwa walifanya shambulio dhidi ya makao makuu ya kijasusi ya Hezbollah usiku uliopita, lakini bado wanakadiria madhara ya mashambulizi hayo. Moja ya mashambulizi hayo 2000 ni dhidi ya barabara kuu inayounganisha Lebanon na Syria, ambayo Israel inadai inatumiwa kusafirisha silaha za Hezbollah. Video zilizotazamwa na timu ya BBC Verify inaonyesha uharibifu mkubwa kwenye barabara hiyo, jambo ambalo linafanya isiweze kutumika kwa magari. Barabara hiyo ina umuhimu mkubwa kwa watu wanaotoroka vita na kuelekea Syria, huku takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR zikionyesha kuwa zaidi ya watu 185,000 wamekimbilia Syria tangu vita kuanza tena kati ya Israel na Hezbollah. Wengi wao wamekuwa wakitumia kivuko cha mpakani cha Mazna ambacho ndicho kikuu kati ya Lebanon na Syria. Mashambulizi haya ya Israel yanatia wasiwasi mkubwa kwa mashirika ya misaada, yakiwemo shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa ambalo limeeleza kuwa mashambulizi hayo yanakwamisha harakati kutoa misaada kwa wakimbizi. Wengi wa wakimbizi wanajikuta wakilazimika kutembea kwa miguu kuvuka mpaka huo wa Mazna baada ya uharibifu mkubwa wa barabara. Hata hivyo, kuongezeka kwa maeneo yanayolengwa na Israel kunafanya maeneo salama kuhamia kuwa machache zaidi. Aliendelea kueleza kuwa wafanyakazi wa misaada pia wanakabiliwa na changamoto za kiusalama, huku ndege nyingi za kimisaada zikishindwa kufika kutokana na kufungwa kwa viwanja vya ndege. Pamoja na changamoto hizi, Amin aliendelea kutoa wito pande zote zinazohusika kuheshimu sheria za kimataifa na kuhakikisha usalama wa raia na wafanyakazi wa misaada. Mashirika ya misaada kama vile Shirika la Afya Duniani WHO nayo yameeleza changamoto zinazokabiliwa katika kuingiza misaada ya matibabu kwa raia walioathirika kutokana na mashambulizi hayo. Amin alitoa wito wa dharura kwa jamii ya kimataifa kutumia ushawishi wao kumaliza mgogoro ili kuepusha vifo zaidi na mateso ya raia, akisisitiza kuwa watu wa Lebanon hawana rasilimali za kukabiliana na hali hii ya vita na mgogoro wa kiuchumi ambao umekuwa ukiikumba nchi hiyo hata kabla ya vita hivi kuanza. Mimi ni Gladness Mfuru, endelea kufuatilia Wananchi TV.